Katika siku hii ya ukimwi duniani, bwana, sisi tumebahatika na tumebahatika kuwa na dada yetu Luiza Mbutu.
Dada mkubwa Luiza Mbutu mwenyewe.
Kabisa. Na si unajua ukubwa jalala.
Ala, ndo maana yake. Ukubwa jalala mwenzangu.
Kabisa. Na yani na ukiacha tu na ukubwa wake, lakini pia ni dada anayejiheshimu.
Sana.
Ni dada anayejiheshimu.
Sana tena wakati ule, wakati ndo Luiza Mbutu ana hivi ilikuwa miaka gani ile ndo kwenye muziki wa dance wa moto hatari, na wewe upo tonga
Ile ilikuwa ni kwenye, yani tuseme kwenye 2001, 2002, 2003, 4 ilikuwa hatari.
2001, tena wakati ule ndio kasi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ilikuwa ni kubwa kwelikweli, alafu Luiza kaingia kwenye muziki wa dance, shughuli ya kunengua hapo kwa maarufu,
Oh. Kwa sababu pale anapoimba mbele, kumbuka watu wengi wanamuona.
Ndio
Mtu mwenye kila hali anamuona.
ndio maana yake,
Umeona? Kwa hiyo wenye matamanio, wale wenye mapenzi ya kweli, kila mtu pale, mwingine atatumia fedha ili mradi ampate, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana.
ndio ana jina lake, afu na ana kiuno sasa, alikuwa na anakimwaga kweli kweli.
Ana zile staili zake, na kipindi kile kuna yale mabwanga yale. Siku hizi watu wanaona mabwanga hizi ni old fashion zinarudi tu tena,
Hatari.
Zinarudi.
lakini wakina Luiza Mbutu walishazivaa.
Ndio hatari, kiuno kama nyibu acha.
Hatari. Oh.
Kwa hiyo tunapenda kufahamu, tunafahamu kwa namna moja ama nyingine, yeye ni mwanaharakati pia katika maambukizi mapya ya VVU.
Ndio.
Uliwezaje kuhimili mikiki Luiza?
Kiukweli haikuwa rahisi na hata leo niseme sio rahisi. Sio rahisi kwa sababu kwamba maisha yangu ya mziki ni kwamba nakuwa ni sehemu ambayo naonekana kila mara, naonekana kila siku, naonekana live, naonekana kwenye TV na vitu kama hivyo. Lakini sasa unakuta mwingine anapokuona pale stejini unaimba, unacheza nini nini, ana wish awe na wewe faragha ili kusudi labda pengine kile kiuno aweze kukipata kule faragha.
Ndio ndio, mnengulie ndani
Kwa hiyo sasa unakuta Kwa hiyo saa nyingine mtu akikuona pale kwanza anakuchukulia kama hapati picha au haoni kama labda pengine wewe uko kazini. Kwa hiyo pia mwingine hata anapokuja kukutunza anakutunza pia bila adabu. Unakuta mwanamume anaweza kumtunza pesa akampa mkononi. Lakini akija kwangu anataka either niweke kwenye maziwa au kwenye makalio au hivyo yani. Kwa hiyo pale pale anataka mtu tena mwingine anakomaa analazimisha kabisa ili
pale pale kwenye kiuno.
Ai.
akushike ili akidumbukize mle, lakini akimpa supa nyamwa anampa mkononi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu kama Twanga Pepeta, na sio tu mimi kama Luiza, bali hata wale dancers wa kike, ilikuwa ni changamoto kubwa sana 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 kupitiliza, kwa sababu kanabidi inafikia kipindi kwamba lazima sisi tutumie muda tuongee na wadau, tuongee na wapenzi wa muziki wa dance.
Ndio. Ndio.
Kwa kuna kipindi kwa nafikiri sisi tunazima kabisa muziki, alafu tunaongea na wapenzi, tunaambia jamani, msione hawa mabinti walioko hapa mbele, hawa ni watu ambao kwamba ni mamama, wana familia zao, ni wake za watu. Kwa hiyo unapokuja kumtunza binti hapa mbele, make sure kwamba unamtunza kwa adabu kama ambavyo mnavyowatunza wanaume wenzenu, kwa sababu hiyo sana tunaongea hapo na wanaume, sio wanawake. Wanawake haina shida. Kwa hiyo unakuta tukizima pia muziki tunakuwa tunaongea nao kila mara mtu anapofanya kitu ambacho ni cha tofauti, kwamba lazima tunazima muziki tunaongea nao. Na wengine unakuta kama mtu anapokuja kukutunza pesa, ndani ya ile pesa mle ndani kuna kikaratasi kimeandikwa namba ya simu. Maana yake ni kwamba humpigie simu.
Ndio, mtafute baadaye.
Umtafute. Kwa hiyo unakuta mtu anaweza akafanya vyema mbili matatu, akikosa namba yako anaweza kutumia pengine njia mbadala. Kwa wale wanamuziki wenzetu wanaume, bwana nitapataje namba ya Luiza bwana? Shika basi hapa 10,000 bwana, nipe bwana. Kwa mtu atarubuniwa mpaka mwisho wa siku anatoa namba ya simu. Unashangaa unapigana namba ambayo huijui. Ah bwana, mimi nilikuja jana nilikuona, dada bwana mimi nakupenda. Yaani hivyo. Kwa hiyo ni kwamba ni wewe mwenyewe unatakiwa ujijue kwamba mimi niko pale, nipo kazini. Siko pale labda pengine kama gari vile liko showroom kwamba kila mtu lazima alione, kila mtu lazima aliguse. No. Kwamba mimi ni mwanamke, mimi ni dada, lakini kama mtu kabahatika kuwa mama, kwamba mimi ni mama. Kwa lazima value yangu iwepo. Hakuna mtu wa kuipandisha value yangu isipokuwa ni mimi mwenyewe.
Ni kweli kabisa.
Ni mimi mwenyewe, na mimi mwenyewe ni kutokana na matendo yangu ninayoyafanya. Kwamba mtu akienda kinyume nisikubali. Kwa sababu unakuta saa nyingine dancers wengine unakuta mwenyewe anakubali. Nasema anakubali kivipi? Kwamba mtu labda pengine ana dance, anakuja mwanamume anamtunza pesa pengine kwenye makalio. Yeye anaendelea kucheza anatulia. Mtu anamwekea pesa. Usikubali.
Kwa sababu ukikubali ndio, yani ndio unazidi kumshawishi yule mtu na ajione yuko sahihi kwa kile anachokifanya.
Utakapokuwa ukubali. Yeah. Anajiona yuko sahihi, atarudi tena mara nyingine, mara ya pili atakuwekea tena pesa hivyo. Kwa hata sisi wakati mwingine tunakuwa tuna mimi kama dada Wakati mwingine nakuwa naongea na madansa. Yaani vile kutoka kwenye mazoezi, kila baada ya mazoezi tunafanya tathmini ya show ya jana, tunaangalia bana kilitokea nini. Na kwa mimi huwa naongea na wale mabinti. Naambia jamani, msikubali mwanamume yoyote aje akutunze pesa kwenye matiti au sehemu zako za makalio.
Sawa sawa.
Usikubali. Kwa sababu kwanza anakudhalilisha.
Ni kweli.
Kwa sio wakati mwingine tunawaambia wale wanaume kwamba jamani, hebu igeuze kwamba huyu ni mke wako.
Ni kweli kabisa.
Alafu yuko hapa mbele anafanya show. Alafu kaja mwanamume mwenzio, kaja kamshika hivyo, wewe ungekubali? Kwa hiyo ni kwamba hapa iko siku mtu atapigwa. Kwa hiyo yeye tulikuwa tunaongea watu kweli, watu taratibu wakawa wanabadilika, wanabadilika. Kwa hata siku nyingine ikitokea unakuta kama mashabiki wengine kwa sababu washaelewa, wao unakuta wanatusaidia. Unakuta mtu fasta anakimbia anamkamata mwenzake yule ambaye amefanya yule
Ndio.
Anamtoa.
anamtoa. Saa nyingine ikizidi mtu anakuwa mbishi anamtoa mpaka nje ya ukumbi.
Oh.
Akitolewa nje ya ukumbi arudi tena ndani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumepitia changamoto nyingi za kudhalilishwa kama wanawake. Lakini tunatakiwa sisi kama wanawake ndio tuongee. Sisi kama wanawake ndio tukatae kwa vitendo.
Yeah.
Kwa mdomo unaongea, lakini pia kwa vitendo usikubali.
Kwa vitendo unakataa
Ili kusudi mwisho wa siku jamii inayotuzunguka iweze kujua kwamba huyu mtu yuko kazini kama kazi nyingine.
kama kazi nyingine. Hivi Luiza, ulianza dancing na miaka mingapi?
Mimi nilianza hasa kwenye muziki kwa miaka nilikuwa tayari nishamaliza zangu form 4, nikawa nimesoma chuo kama miaka miwili hivi, ndo nikaingia baadaye kwenye muziki wa dance.
Ukiwa na umri wa miaka mingapi? Yeah, unajua kwa nini nauliza hivi?
Mimi nakumbuka nilimuona kwenye ile nimetoka kwetu Maenge.
Yeah.
Yule si ni wewe?
Nimekuja Dar es Salaam
Salama kucheza
Yeah.
kucheza ngoma sangula.
ngoma sangula.
Sasa ile pale
Ile ndo mara ya kwanza mimi namuona Luiza kwenye ile video.
na kupitia ITV ndo ambapo nikaonekana
Okay.
Yes, ni kweli kabisa.
kwa mara ya kwanza. Na kipindi kile unajua production sana ya muziki ni ya ITV.
Okay.
Ni kweli.
Ndio.
Hivyo. Kwa hiyo
Unajua kwa nini nimeuliza swali hilo? Huu uelewa ulionao katika umri ule ndivyo ulivyokuwa ama kwa kadri ulivyokuwa unaongezeka ndivyo? Na kwa sababu katika umri ule nataka nielewe uliweza kusurvive vipi?
Okay.
Kujilinda wewe mwenyewe, na kutoa hamasa kwa dancers wenzako, maana naamini unajua pia tumepoteza wanamuziki wengi pia kwa
Okay. Yeah. Yeah.
Ni kweli.
maradhi haya ya
Ni kweli.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
VVU, wengi sana.
Yeah. Mimi kwanza kwa makuzi yangu mimi nimekuwa mpaka najijua, najitambua, nimekuwa binti vile, mimi ni shule na kanisani. Kwa hiyo hata kuimba nimeanza kuimba kwaya kanisani. Na nilianza kuimba nikiwa mdogo, umri wa nikiwa darasa la 3. Ndio nimekuja kuimba mpaka tayari ni kabla nimekuwa mkubwa, nimepata mpaka mtoto bado nilikuwa naimba kwaya kanisani. Maana nimeimba miaka yote hiyo bila kusimama. Baada ya kupata mtoto ndo baadaye nikajaga kusimama kuimba kwaya kanisani. Kwa hiyo ndani mwangu nina hofu ya Mungu. Lakini ndani mwangu pia kupitia mafundisho mbalimbali ya kanisa na vitu kama hivyo nimepata pia kujifunza kutoka kule.
Oh.
Lakini pia kama haitoshi, nilikuwa na dada yangu wa kwanza wakati kuzaliwa, yeye ndo nafuata mimi. Yeye alianza muziki kabla yangu. Kwa hiyo sometimes nilikuwa naongea na dada.
Oh. Yeye ni nani tunamfahamu labda? Anafahamika, alikuwa mashuhuri kama Okay.
Hajafahamikaga sana. Yeah, kwa sababu yeye alifanya bendi za mahotelini. Unajua ukiwa unafanya muziki mahotelini sana watu unakuwa mara nyingi hufahamiki.
Oh. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikawa naongea sana na dada yangu, na mimi huwa ni mtu ambaye napenda kujua vitu vingi, napenda kujifunza vitu vingi. Kwa hiyo nikikaa hivi na mtu ambaye ameanza kabla yangu lazima nitamdodosa. Nikipata hata neno moja au jambo moja linanitosha, nalifanyia kazi.
Na kwa mtaji kwako.
Kwa sababu nakumbuka pia mtu ambaye pia alinipa changamoto kubwa kwa mara ya kwanza kwamba naingia kwenye industry hii ni anko wangu. Nilikuwa nakaa na anko, nilitoka kukaa na baba na mama, nikaa nakaa na anko. Anko wangu ni mtu wa sheria sana, ni mwanajeshi. Kwa hiyo hata sheria za kuingia ndani ya nyumba kwetu sisi kwa saa 12 mtoto wa kike ndani. Ukizidisha hata dakika moja huingii ndani. Utasema hiyo dakika moja ulispend wapi? Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo. So nilivyoingia kwenye muziki wa dance, nilimtime wangu alikuwa ameenda kozi. Kwa mimi tap nikaingia kwenye muziki wa dance. Alivyorudi nikakaa naye kikao kizito. Lakini nilimuomba Mungu anipe ujasiri. Nilikuwa najua uncle ndo anakaribia kurudi, nilikuwa nasali kila siku na mkasa ngine hadi usiku saa 8 nasali. Naomba Mungu nipe ujasiri wa kuweza kuongea na uncle.
Anko anielewe.
Uncle anielewe, uncle anipe kibali. Kwa wakati naongea naye, mwisho wa siku akaniambia, Luiza, no. What I know ni kwamba umeamua kuwa mwanamuziki, umeamua kuwa muhuni na umeamua kuwa mlevi. Ina maana hiyo ndo definition aliyokuwa nayo yeye.
Hapo tutarudi. Jamani, ni Ongeza Bando, tuko na Luiza Mbutu, msanii mkongwe wa muziki wa dansi Tanzania, na leo tuko tunaadhimisha siku ya ukimwi duniani. Yeye kama star Tunataka kupata testimonial yake, yani tupate simulizi yake jinsi alivyoweza kuendelea kutrend bila kiki kama wasanii wengine, lakini jinsi alivyoweza kujilinda asiweze kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi, anaisaidia vipi jamii hasa ya wenzake kama wanamuziki, kwa sababu wao ni role models wa wengi. Yani hivyo, ili jamii yetu ikue katika usalama, tukiungana na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupinga maambukizi mapya dhidi ya VVU. Luiza anajionea vituko tu.
Sasa msikilizaji, wakati tunakwenda mapumziko, tuliishia pale ambapo mjomba anayeamini kwamba muziki ni ulevi, muziki ni uhuni, kenda mafunzo amerejea.
Uhuni.
Na kipindi kile alichokuwa ameenda mafunzo, Luiza yeye ndo alipotumia muda wa kuingia kwenye muziki.
Alifanya timing.
Sheria moja ya mjomba, saa 12 uwe nyumbani, na saa 12 kwa kwenye densi ndo kumenoga, yani ndo kwanza jogoo anawika. Sasa je, kikao kiliendaje?
Kabisa. Basi ndo kama ameniambia kwamba kwa nini uliuliza mamako mwanamuziki? Kwa sababu mimi ninachojua umesoma, una vyeti vyako. Kwa nini unaingia kwenye muziki? Na maana umeamua kuwa muhuni, umeamua kuwa mlevi. Yale maneno yaliniingia moja kwa moja na mpaka leo yanaishi ndani mwangu. Na ndio ambayo kiukweli nimetembea nayo miaka yote.
Yes, I'm sorry. Nisaidie kidogo Luiza asikike vizuri. Nisaidie kidogo Luiza asikike vizuri hapo. Tuendelee mama.
Basi kwa yale maneno yakawa yameishi na bado yanaishi mpaka leo. Cha kwanza mimi baada ya kumaliza kile kikao, no, maki mwisho wa siku aliniambia, mimi nishakupa sheria zangu kwamba 12:30 mtoto wa kike ndani. Kwa kama unataka kufanya muziki wako, go on, but make sure 12 kamili uwe ndani.
Ndani kama kawaida.
Ehe. Sasa kikawaida muziki kama muziki saa 12 ndo mtu anajiandaa atoke.
Ni kweli.
We.
Na ina maana kurudi ni utarudi ni zile late hours kuanzia saa 6 mpaka saa 9 mpaka saa 10 huko.
Saa 6
Kwa unafanyaje? Mimi nilichokifanya nikawa tunazidi kusali kimoyoni, usiku na sali naamka na muomba Mungu, Mungu nisaidie katika kupambana kwangu huku ifikie siku aje nielewe. Lakini ni katika kujitathmini mimi mwenyewe na kuangalia yale aliyoyasema na kusema kwamba kila mara naishi ndani mwangu ni kwamba nikifanya mambo ambayo ni ya tofauti, nikitafuta mambo ya kiki, nikisema labda pengine nifanye mambo ya ajabu, itakuwa baadaye uhuni, ulevi, itakuwa baadaye si unaona mimi si nilisema
Uhuni. Utulina mwanaume mmoja.
nilisema ni kweli.
hivyo. Kwa mimi nika make sure kwamba na wakati huo kipindi cha nyuma nikopo kidogo na kunywa kunywa pombe. Mimi niliacha kunywa pombe.
Eh?
Ehe, kutoka alivyosema hivyo mimi ndo nikaacha kunywa pombe mpaka leo. Kwa nilikaa mwenyewe lakini nikajiambia kwamba hebu ngoja kwanza ni waze kwa kina yale aloniambia. Okay, naanza na pombe. Pombe naweza kuacha. Kwa nini nikaacha pombe? Okay, uhuni kwani nikajiuliza kuna procedures tofauti za mtu akiwa kwenye stage, labda pengine mwanamume anakuja kumtongoza na mtu ambaye pengine anafanya kazi ofisini au labda pengine mtu mama wa nyumbani. Ina maana hakuna. Kama ni procedures ni zile zile, mtu atakufuata, dada naomba niongee na wewe hivi na hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Ukikubali ina maana ni wewe. Ukikataa ni wewe.
Ni wewe.
Kwa mimi nikaona okay, basi haina shida. Mimi vyote viko ndani ya uwezo wangu na vimudu na viweza.
Wow, nimependa hiyo. Nimependa hiyo.
Kwa mtu mimi hawezi kuja kaniambia bwana mimi nitakupa gari. So, na ilitokea huko nyuma mtu anakuambia nitakupa gari, mtu anakupa mahela, anafanya yani hivyo. Lakini mimi no.
Lakini ulikuwa unatamani kuwa na maisha mazuri ili kuweza kumaintain ustaa wako. Maana Luiza wewe wa moto unajua.
Kila binadamu anatamani na anawishi siku moja awe na maisha mazuri. Ndio matamanio ya kila mtu. Na hata tunafanya kazi, tunakesha, tunafanyaje? Aim yetu ni kwamba kila mtu awe na maisha mazuri.
Mazuri.
Tuna watoto wetu. Huwa mara nyingi hatupendi pengine maisha yetu tuyaishi sisi, watoto wetu waje wayaishi.
Waje wao waishi.
Tuna wish kwamba watoto wetu waishi maisha mazuri zaidi, wasome shule nzuri zaidi, hata elimu sisi tulipoishia watoto wetu waende mbele zaidi ya pale. So kila mmoja anawish kuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo hata katika kuishi maisha mazuri haimaanishi kwamba labda pengine mimi ndo niende ovyo na utapata maisha mazuri. Sio kweli. Ukienda ovyo mwisho wa siku utakwenda kuharibikiwa. Ukienda ovyo mwisho wa siku hata kama pengine uko kwenye biashara au kwenye mziki au kwenye nini, hata kazi yenyewe hautaifanya vizuri kwa sababu utakuwa unatafuta vitu vingine yani vya ziada kwa nguvu zaidi bila pengine kutumia hekima, busara na maarifa. Kwa mimi vyote hivyo namshukuru Mungu, vilikuwa viko ndani ya uwezo wangu. Kwa nikaviishi vizuri sana. Vilinisaidia sana.
Kwa hata ilivyokuja pia swala lingine ndani ya mziki, ile watu wanahamahama na nini, pia na yenyewe nikakaa chini nikaanza kujitafakari. Nikasema ngoja kwanza niangalie watu wamehama wameenda huku, afu inakuwaje? Yaani wamepata nini? Kana angalia pia maendeleo. Huwa napenda kuangalia pia hata maendeleo ya binafsi ya mtu. Okay, ana nini? Amepata nini? Amehama pengine kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, amepata nini? Je, kile kitu alichokipata ndio msingi wa maisha yake? Ndio kitu ambacho ndio endelevu katika maisha yake? Najikuta mwisho wa siku mtu namwangalia naona, ah, mbona yuko vile vile? Alafu mwisho wa siku mwingine anakwambia anaomba kurudi tena Twanga, anarudi Twanga tunampokea. Kwa mimi nikajiona pia hata kwa upande huo pia hakuna haja kuhangaika sana kuhama, kwa sababu iko hivi. Hata swala la mahusiano afanye mwanamke peke yake.
Mm.
Anafanya mwanamke, lazima mwanamume awepo ambaye ndio walofanya naye.
Ndio.
Lakini inapokuja swala kuongelea huyu fulani muuni, anayeongelewa muuni pale anakuwa ni mwanamke.
Sawa sawa.
Kwa hata kwenye swala zima la kuhamahama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa mwanamume ataonekana anatafuta maslahi. Lakini kwa wanawake unakwenda amini ipata kusikia mtu yule ana mama ana lolote anafuata wanaume tu yule.
Mm.
Unaona tayari iko tofauti. Kwa hiyo lakini pia kingine kama binadamu, angalia unataka nini kwenye hii dunia. Nataka kazi, nataka nipate pesa, nataka niwe na maisha mazuri. Okay, kile unachokubali na bosi wako unakipata. Kama unakipata kwa nini unahangaika? Kwa sababu mwisho wa siku katika kuhangaika sana, hata ukiangalia wanamuziki wengi ambao walihangaika sana, mwisho wa siku leo hii hawajulikani
Mm.
Wamepotea.
wako wapi,
Wamepotea.
Ndio.
wamepotea. Lakini unakuta kwamba ni wanamuziki ambao wakubwa, walikuwa na ukubwa na majina makubwa, ni wazuri hata katika kazi, wamepotea.
Wazuri. Yes.
Sio kama wamepotea vipi kwamba kwenye game hawajulikani wako wapi.
Mm.
Kwa sababu kila msanii, hakuna kwanza sanaa ambayo isiyoonekana.
Ndio.
Lazima tufanye sanaa ambayo sanaa ile itaonekana kupitia katika media zetu mbalimbali.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama unafanya sanaa ambayo haionekani, basi wewe unakuwa sio msanii, unakuwa kama ni msanii mfu. Kwa hata mtu hivi fulani kweli jamani yuko wapi? Kumbe upo.
Yupo.
Na labda pengine unafanya
Mm.
Mbona hatumsikii?
kazi huko wapi? Watu mbona hatukusikii? Kwa hiyo pia lazima usikike, lazima uonekane, lazima sanaa yako ionekane, ndipo value yako kama msanii inakuwa.
Sawa sawa, sawa sawa. Ona wakati ule hiyo miaka hiyo ulipokuwa kwenye dance ukisikia jamani mwanamuziki fulani jamani ameondoka, na wakati ule tulikuwa tuna lugha kali. Unakumbuka Luiza? Maana tulikuwa tunasema ngoma amenasa,
Yeah, amenasa.
Miwaya
umeme, miwaya, yani ilikuwa mbaya.
Yaani ilikuwa ni mbaya, inatisha, inaogopesha.
Mm. Ilikuwa
sana.
Na kipindi kile elimu pia ilikuwa ndogo, kwa hiyo watu wengi mtu akisikia labda pengine fulani labda pengine anawaya, jamani hata kumsogelea watu haipo, hata kitu labda pengine kaumwa.
Amsogelee.
Ndio maana wengi pia walikufa kwa sababu ya kunyanyapaliwa.
Ni kweli.
Yaani utafikiri alitusikia wakati tunazungumza mwanzo.
Wakati tunazungumza.
Watu wengi walikufa kwa sababu walinyanyapaliwa kwamba familia haikuwa na uelewa wa kuweza pengine kuwasupport wale watu.
Tuliyazungumza hayo hayo. Mm.
Mtu kashalala anaumwa, maana anakutegemea wewe
Ni kweli.
Ehe.
uliyekuwa mzima kwamba uweze kumsaidia, umuogeshe, umpe maji, wakati mwingine umuongeleshe ili asiwaze labda pengine mimi naumwa.
Ndio.
Kwa sababu saa nyingine nakumbuka hata rais wetu marehemu Magufuli alitupitisha kipindi kizuri sana cha corona, akatujenga kwamba hiki kitu kipo, tusikivae sana, tukakiogopa sana utakufa kwa hofu.
Mm.
Kwa hata swala
Ni kweli.
Mm.
zima la ukimwi unakuta saa nyingine mtu anakuwa anakufa kwa hofu, kwa kuto kupewa upendo, kwa kuto kujaliwa. Kwa hiyo unakuta mwingine alikufa, kumbe pengine labda mtu angehudumiwa vizuri, angepata tiba vizuri, kila kitu kinakwenda kwa ratiba kama madaktari ambavyo wanashauri.
Mm. Angeishi.
Mtu pengine angeweza kuishi mpaka leo.
Mhm.
Angeweza pengine kuishi mpaka leo, lakini kama unakuta wengi walikufa kwa sababu hizo. Na wengine kujikatia tamaa kabisa.
Sasa tuna dakika 5 hapa kabla ya kuhitimisha na wewe, alafu tuendelee.
Yeah.
Iliwahi kukutia hofu wewe kwenye maisha yako wakati ule, labda ulipoenda kutembelea labda mwenzako aliyekuwa amepata maambukizi, iliwahi kukutia hofu kwa ile hali uliyomuona nayo ukasema, hey, Mungu wangu, janga hili jamani linaogopesha jamani, na hiyo ikakupa hamasa ya kujilinda wewe zaidi na kuendelea kuwalinda wengine kwa kutoa elimu?
Ya, ni ishawahi kutokea kwamba mtu labda pengine mko naye au pengine mko karibu naye, labda pengine baadaye huko nako unasikia, bwana fulani bwana ndio hivyo tena.
Mm.
Basi anyway, ukienda kwa sisi ambao angalau tuna hofu ya Mungu au tunamjua Mungu, ukienda unakuwa ni sehemu ya faraja kwake, unaongea naye maneno ya faraja, maneno ya kumfariji, unamuongelesha, unamchekesha, unampigisha story nyingine ili kusudi asiendelee kuwaza.
Mm.
Kwa sababu kingine nacho mtu anaamka kuanzia ile asubuhi mpaka jioni, ile iko tu ndani mwake, naumwa na ukimwi, naumwa, nimeathirika, naumwa na ngoma.
Ndio.
Yani ile mtu anazidi kuishi, anaishi, anaishi na hivyo. Kwa wakati mwingine wanahitaji faraja, wakati mwingine wanahitaji kuongeleshwa, wakati mwingine ukienda unaongea naye stories tofauti kusudi mtu asiawaze hayo, kwa sababu akiyawaza yale anazidi kuishi, anazidi kuishi.
Mm.
Kwa hiyo Of course ilikuwa inaogopesha sana, tofauti na miaka hii inavyozidi kwenda, kwamba pia elimu imekuwa kubwa. Unajua tatizo ni kwamba ugonjwa unapoingia elimu inakuwa bado haipo kwa ukubwa huo. Kwa hiyo unakuta kwamba wengi wanakufa kwa sababu ya hofu, wengi wanakufa kwa sababu ya kutokujua elimu ya ile hiyo janga au kutokujua jinsi gani mtu ajikinge.
Ya hofu.
But nowadays kwamba mtu anauelewa, na tunashukuru hata Wizara ya Elimu kwamba wanaipenetrate hiyo mpaka mashuleni. Kwa unakuta watoto wadogo wanajua.
Wizara ya Afya ndio.
Mimi nakumbuka mtoto wangu siku moja nilikuwa nakwenda kanisani, tena nimechukua taxi. Mimi nikafika dukani nikashuka, nikaenda sio kununua kitu, nimerudi dereva taxi ananiambia, da Luiza mwanao ameniuliza swali hilo. Nikamuuliza nini? Ameniuliza, uncle, what do you know about HIV? Mbona mtoto ni mdogo sana? Wakati nakumbuka mwanangu yuko darasa la kwanza. So unajua watoto vinapenda kuongea vikishajuaga vitu, kila kitu anataka kwa hadithi. Kumbe alikuwa amekaa anaongea ongea naye, anamwambia, uncle, how do you know about HIV? Akaniambia sasa mimi namjibu nini? Kwa sababu mimi na Kiingereza chake mimi najua. Yaani hivyo kwa unakuta kwamba ile nayo pia imesaidia kwamba kwa watoto wetu ambao tumewazaa sisi, kwamba haya majanga ambayo yanatokea wanafundishwa tayari mashuleni. Kwa lakini pia hadi kwa huko wasanii, na sisi tumekuwa tukiimba mara nyingi, tumekuwa tukiongea pia na wateja wetu mara nyingi. Kwa mara nyingi hata kwenye kumbi ambazo tunapiga unakuta kuna kisehemu kimewekwa labda pengine condoms na vitu kama hivyo. Though wako watu wengi ambao hawapendi kutumia condoms na vitu kama hivyo.
Ndio.
Lakini kuna wengi ambao kama mwingine kwa hapendi, lakini mwisho wa siku unakuta mtu anaiona pale akipaka na huyu anaongea ongea naye, mwingine anaielewa, mwingine anaikubali. Lakini mwingine anaangalia pia kuna njia nyingine mbadala za ambazo mwingine anaweza kuzifuatilia ili kusudi pengine asipate maambukizi na vitu kama hivyo. Lakini mwisho wa siku tuzidi tu kumuomba Mungu, maana Mungu wetu ndio kila kitu. Ili Mungu atuepushe na haya majanga yote. Kama yatakuwepo, kwa sababu ni dunia ipo na maradhi yatakuwepo na mengine mapya yatakuja, lakini tumuombe Mwenyezi Mungu ili atuepushe katika hayo.
Yesu anapenda uelewa wake.
Sana. Yaani hadi raha.
Napenda uelewa wako na jinsi unavyojitambua na kujua, sababu haya ni mapambano, ni kama vita, unajua vinaendelea, eh? Ni mapambano ambayo ni endelevu.
Yeah, ni vitu ambavyo vinaendelea.
Sasa shughuli pevu kwa wasanii wenzio.
Yeah.
Sasa hapa wasanii kama wasanii wote, kuna muziki wa dansi, bongo flava, filamu, yani wasanii kama kuna ngoma za asili, hapo ndo shughuli pevu, wanazungushana tu.
Ni kweli.
Leo huyu kaachwa na huyu, anachukuliwa na huyu.
Kaachwa na huyu kaingia na huyu. Au sengine hata hajaachwa.
Hapo kawaida kabisa ni ehe.
Sengine hata hajaachwa, labda pengine wewe unajua huyu yuko na fulani, lakini pengine yule fulani anakata kona kisirisiri anaenda kwa fulani.
Ana ndio.
Na sometimes wengine unakuta wanavyoanza, wanaanza vizuri sana. Labda pengine okay, ukishakuwa wamekubaliana, wengine wanaenda kabisa hospital, wanaenda wanafanya vipimo. Labda pengine wote wako kawaida, wote wako vizuri tuseme.
Wanacheke.
Lakini unakuta mwisho wa siku katika safari yao, mmoja anatokea pap, anachepuka anaenda kwa huyu. Akienda huko pengine labda anapata. Akipata anapokuja kwa huyu, unajua mimi na mwenzangu tumepima tuko salama. Kwa hiyo mwenzake tayari ishachepuka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku anamletea shida mwenzie.
Ndio.
Baadaye unakuta hivi mbona mimi niko hivi, ilikuwaje? Kwani pengine kuja kuifuatilia unakuta kwamba huyu mtu alienda mahali fulani akaenda akapata kule.
Mbona nilikuwa salama?
Kwa alivyorudi kwa huyu mwenzake akaja akamwambukiza. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwa nguvu zetu wenyewe hatuwezi, tumuombe tu Mwenyezi Mungu ili atusaidie na zidi kutupa hekima katika
Ndio.
Sawa sawa.
haya majanga ambayo yanatukabili sisi kama binadamu katika hii dunia. Kwa sababu ukiangalia hapo ni kwamba hakuna hodari katika hili.
Ndio. Wow.
Hakuna hodari, kwa sababu mimi sawa nitajikinga, mimi sawa nitasimama kwenye mstari kweli kweli. Je, mwenzangu kasimama?
Hilo tatizo.
Anaenda hivi, anaenda hivi, akija anakupa. Mimi pengine mimi mwenyewe nimeenda hivi, nimeenda hivi, nikirudi nyumbani nimempa mwenzangu.
Unampa mwenzio.
Kwa hiyo ndio maana yes.
Na kuna mizuko unajua hiyo Star Luiza, eh? Yani wakati unafanya hayo, yani wala unachoangalia tu ni uweze kupata kitu chako unachokitaka kwa wakati huo, unajisahau.
Yes. Kwa wakati huo, yeah.
Sasa ikija ndio Hamadi.
Sasa changamoto pia, saa nyingine changamoto pia kwa wasanii ni kubwa. Ukubwa wake unakujaje? Kuna wale ambao wanapenda pesa za haraka haraka. Hiyo sasa sio kwa mwanamke, mpaka kwa wanaume, kwa sababu niko nao miaka
Wapo tunawaona.
Ndio.
mingi, naona, nawajua.
Unawajua.
Kwa unakuta kama mtu mwingine labda pengine amekuja mwanamke ana pesa kweli kweli. Yeye mwanamke ndo anatoa pesa kwa ajili ya kumtongoza mwanamume pale, pengine mwanamuziki. Na ile kwa sababu anataka pesa, alikuta mwisho wa siku anatoka na yule mtu. Kwa sababu ana shida ya pesa, pengine hata waza labda pengine tukapime. Ataenda atakuwa naye ili kusudi apate pesa. Na kweli pesa atapata, lakini je, atakuwa yuko salama?
Sasa ndo tumalizie na ushauri wako hapo. Dakika moja Luiza.
Kwanza tuwe tuna hofu ya Mwenyezi Mungu. Tukimwogopa Mwenyezi Mungu, mengineyo Mungu atatusaidia. Mungu atatusaidiaje? Kwamba tupate ufahamu, tupate hekima ya kujijua na kujitambua. Lakini pia turidhike na kile ambacho tunakipata, kwa sababu ndicho ambayo riziki yako Mwenyezi Mungu amekuandalia wewe.
Sawa sawa.
Ukisema unataka vingi kwa pupa leo, utaangukia pua. Bora ukawa unaridhika na shilingi pengine 50,000 yako unayoipata, ukaishi maisha yako shilingi 50,000 kuliko kutaka kupata 500,000.
Ambayo pengine utapewa mara moja mara mbili, afu baada ya pale ukaharibikiwa maisha yako yote. Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Kilio na majuto. Wow, Luiza, thank you for
Kabisa.
Thank you darling.
coming. Kama vile tuendelee.
Mwenzangu, maana hachoshi na anayo
Umeona?
Achoshi,
mengi.
Au tumwombe mkuu wa kitengo kipindi kiendelee.
ndio. Mpaka saa 6 kamili mchana.
Itabidi.
Tutakualika siku nyingine.
Asanteni sana, nashukuru.
Yeah.
Tumekuwa na wakati mzuri nawe.
Asante sana, nawapenda wote.
Nasi pia.
Kwa hizi dakika 4 yuko hapa Feruzi mwenzangu, starehe imenitia matatani mie.
Yale yale alikuwa anayasema hapa Luiza.
Ndio maana yake starehe imenitia matatani.
Unataka mambo kwa pupa. Wewe 50,000 unataka ukafanya mastarehe ya 700,000 huko inahusu, wakati kipato chako 50,000. Si ndio mwanzo kwenda kuyafanya mambo yasiyoeleweka?
Hapo chacha. Tafuta balaa. Na tafuta balaa huku kuna watoto wetu wanajifunza kutoka kwako na wenyewe ndo mule mule wanaangukia.
Kabisa.
Hatari.
Jamani, na kulinda nilinde.
Naam.